Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya ina uwezo wa kuzalisha maji lita 48,000 kwa siku kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa jiji la Mbeya, huku upungufu ukiwa lita milioni 20 kwa kila siku. Ripoti ya wizi wa maji inayotolewa na mamlaka ya maji Mbeya inampa fursa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kutoa maagizo.
Hawa wanaotuibia maji, nimeona ripoti ya baadhi ya watu wakubwa wakubwa tu wanaotuibia maji. Hawa watu, mwanasheria ajipange, lazima tuanze kuziframe kesi vizuri za uhujumu uchumi ili hawa watu waweze kukamatwa. Na kama siku nyingine mnakwenda kukamata, mimi naomba niwe naongezea kikosi changu binafsi kinachojitegemea ambacho hakitatoa taarifa huko. Chenyewe ni kwamba mkifika pale mkagundua kwamba ni kweli kuna wizi wa maji, mimi sheria yangu inaniruhusu kukamata. Namwambia tu RPC pale pale mlipo, naambia RPC sasa nenda mahali fulani kanichukulie watu fulani. Hasa siku ya Ijumaa ndio nzuri. Ijumaa ile watakesha Ijumaa, watakesha Jumamosi, watakesha Jumapili, Jumatatu mahakamani. Sio, umeelewa ndugu zangu? Hiyo haina dhamana hiyo. Dhamana ni haki ya mtu, wanasheria wanajua. Lakini sio kila kesi ina dhamana. Sio, mnaelewa? Sio kila aina ya kesi na nini ina dhamana. Kuna madubasha mengine kama uhujumu uchumi na vitu vingine, dhamana yake si.
Awali mkurugenzi wa mamlaka ya maji Mbeya Mhandisi Ndele Mengo alitoa hali halisi ya uzalishaji wa maji.
Mpaka sasa hivi tuna coverage ya asilimia 88.8 ya huduma ya maji safi kwa jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi, lakini pia tuna coverage ya asilimia 14.4 ya maji taka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina uwezo wa kuzalisha maji takribani lita milioni 45 mpaka lita milioni 48 kwa siku, wakati mahitaji halisi ya maji kwenye jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi ni takribani lita milioni 63. Kwa hiyo tuna upungufu wa maji karibu lita milioni 20 kwa kila siku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mtandao wa maji takribani kilomita 767.3 wa maji safi, lakini pia tuna mtandao wa maji taka takribani kilomita 132. Moja, hili la visima. Hili la visima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekubaliana kwamba wateja wawe na huduma ya aina moja. Kama wameamua kuwa na visima vyao, basi wasiwe na huduma ya maji yetu, ili inapotokea tatizo la aina yoyote ijulikane kwamba maji yaliyosababisha tatizo ni maji ya visima vyao ambayo hayafanyiwi matibabu ya aina yoyote.
Edina Mwaigomole ni mwenyekiti wa bodi ya maji pamoja na mjumbe wa bodi hiyo Benson Mpesa, wakazungumzia namna wanavyopata hasara na kusababisha changamoto kwa wateja wake.
Eneo ambayo utatusaidia kwa sababu wewe una mkono mrefu, una vyombo vingi, na upande wa madeni ni pamoja na taasisi mbalimbali ambazo pia ziko chini ya ofisi yako, japo tuliongea na rasi, tuliongea na mkurugenzi wa jiji, ambazo pia utatusaidia. Deni ni kubwa, kwa maana hiyo kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyatekeleze lakini yamekwama.
Hili lilikuwa ndio tatizo kubwa mkuu, na sisi tunakuahidi kabisa yale ambayo yanakuja kwa njia ya bodi tutayasimamia kikamilifu.
Afisa wa maji wa bonde la Ziwa Rukwa Grace Chitanda anatoa ufafanuzi wa namna wanavyotoa vibali kwa watumiaji wa maji ya visima.
Sisi endapo mtu amefuata taratibu zote, huwa tunawaandikia mamlaka watupe maoni kuhusu kile kibali, kama sisi tutoe au tusitoe, na kama wamefikisha huduma na kama yule mteja anaridhika na ile huduma. Unajua saa nyingine unaweza okay, mteja akapelekewa maji na changamoto nyingi, changamoto kubwa inakuja kwa wale wa viwanda na mahoteli. Inawezekana kwa sababu maji yetu bado katika mji wa Mbeya hayatoshelezi, tuna mgao kwao, unakuta hayatoshi. Wengi wanasema wanachimba hayatoshelezi kwa sababu wanafanya gardening kwenye maeneo yao, masuala ya usafi na mengine yote, lakini ni hivyo tunashirikiana kwa pamoja, na hata hilo zoezi la wiki ijayo tutafanya wote.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.